Kizazaa kilishuhudiwa katika mtaa wa Bondeni huko Nakuru baada ya familia moja kusimamisha maiti ya jamaa yao katika hoteli moja ili kudai deni lake. Familia ilidai kuwa marehemu alikuwa akimdai mfanyabiashara huyo katika eneo hilo shilingi 400,000, wakitaka deni lake kulipwa kusaidia mipango ya mazishi.
Sokomoko katika mtaa wa Bondeni Jumatatu asubuhi. Familia ya Richard Ogendi aliaga dunia wiki mbili zilizopita ikileta jeneza lake katika mkahawa huu unaomilikiwa na mfanyabiashara aliyetambuliwa kama Simon Waweru ili kudai deni la mwenda zake. Kulingana na familia hii, Richard alikuwa akimdai mfanyabiashara huyo shilingi 400,000 zilizokuwa riba iliyotokana na uwekezaji wa mwenda zake katika chama.
Hiyo mzaa amekuwa akikuja hapa, mzaa anatoroka, ampati mpaka wakati ya kifo yake sasa. So sasa jamii na community na wanachama wale walikuwa kwa hiyo chama pamoja na marehemu ndugu yangu wakaamua wakuje na mwili mpaka hapa ili aweze kulipa hizo pesa.
Ili tunapeleka nyumbani tuende kuishika kesho. Hata kama itakuwa ni saa 6 ya usiku tutasafirisha ango. Yes, lakini haki yake ipatikane. Hata ukienda pale kwa ile jeneza yako muangalia anafurahia tu.
Akithibitisha kisa hicho, msimamizi wa polisi eneo la Nakuru Mashariki Martin Masika alibaini kuwa utata huo utatatuliwa kupitia njia ya utatuzi wa migogoro ambapo pande zote mbili zitakubaliana kuhusu mfumo wa kulipa deni hilo. Wanachama wenza wa marehemu aidha walimlimbikizia lawama mwenyekiti wao kwa mzozo huo.
Tulienda polisi, tumeandikisha kesho kesho, hadi mpaka leo marehemu anadai haki yake. Mimi ninasema marehemu asitoke hapo bila haki yake, anadai haki yake.
Hatimaye mwili wa mwenda zake ulisafirishwa hadi Nyamira Jumatatu alasiri kwa mazishi, huku familia ikitarajiwa kutatua mzozo huo baada ya mazishi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.